Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu ولا شبيه له ولا نظير له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo bora madhubuti kama kumcha Allah. Na ndiyo mambo mengi ambayo yatawapelekea watu peponi kwa wingi. Kati ya hayo mengi, mawili makubwa aliyetaja Bwana Mtume Muhammad akasema, taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumwogopa Allah na kuwa na tabia njema. Watukufu wa Islamu, miongoni mwa mambo ambayo katika ulimwengu wetu wa leo tunayalilia kwa sababu tumeyakosa ni sifatu rujula, ni zile sifa za ujanadume wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amewasifu sana baadhi ya wanaume, na hawakusifiwa tu, ile walikuwa na sifa maalum zilizowapelekea mpaka kutajwa katika Qur'ani, japo kwa kinaya na ishara, lakini amewataja kwa neno rijalu, wanaume wa kweli. Hili neno rijal sio linatupwa tu kwa mtu yoyote. Mwanamme na mwanamke, ukitaka kuwatofautisha huyu mwanamme huyu mwanamke, kwa lugha ya Kiarabu unatumia dhakar na untha. Dhakar ni mwanamume na untha ni mwanamke. Lakini linapoletwa neno rajul huwa na sifa maalum. Miongoni mwa hizo sifa ushujaa, uungwana, uhodari, kusamehe japokuwa anaweza kutia adabu, kujiepusha na dhulma, kufanya mema, kujiepusha na mabaya. Rajul, rajul, mwanamume wa kweli. Ndio maana Qur'ani wakati inapowazungumzia watu walionali saada na kufaulu husema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalah wa ita'i zakah Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Rijal, wanaume wa kweli waliokuwa na sifa ya ujana dume. La tulhihim tijaratun wala bay'un, haiwapumbazi, haiwashughulishi, haiwatoi katika mambo muhimu biashara zao, kuuza na kununua, hela walizokuwa nazo kubwa kubwa na neema walizopewa na Allah. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Haya yote wangekuwa nayo na waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hayawashughulishi na kumtaja Mwenyezi Mungu azza wa jalla. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Pamoja na ulua waliokuwa nao, vyeo walivyokuwa nao, mambo ya anasa ambayo yako mbele yao wanaweza kuyafanya kwa sababu ya uwezo waliopewa, lakini wala hawashughuliki. Hela ambazo zinatafutwa kwa kila mbinu na kila aina ya hali katika ulimwengu, wao Mwenyezi Mungu amewamiminia, lakini hazikuwababaisha wakaacha kuswali, hazikuwababaisha wakaacha kumtaja Mwenyezi Mungu, hazikuwapeleka mbali na rehma za Allah. Wao pamoja na hizo zote neema, vile vishawishi hasa ambavyo wengine wakivipata humsahau Mola wao, bali humtukana hasa. Mtanifanya nini mimi? Mtanipeleka wapi mimi? Wao la tulhihim, haviwashughulishi an dhikrillah wa iqami salah wa itai zakah, hawavishughuliki, hawashughulishwi na mambo hayo. Humcha Mwenyezi Mungu, husali, hutoa zaka. Kwa nini? Na sifa kubwa waliokuwa nayo, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaiogopa siku. Mwanamume wa kweli anaogopa, anaogopa. Lakini leo kama huogopi, da jamaa, mwanamume kweli kweli kapiga chupa 5 za bia, eti mwanamume kwa kuwa kalewa sana. Mwanamume kweli kweli ana vimada 62 mtaani. Mwanamume kweli kweli, mwanamume kweli kweli. Watu wana vigezo vingine. Ummatun dhahikat ala jahliha al-umam, ndio wanasema kuna baadhi ya society zinachekwa kutokamana na ujinga waliokuwa nao, kwa sababu vigezo wanavyopeana vya ubora vinachekesha. Ummatun dhahikat ala jahliha al-umam. Mwanamume wa kweli katika mitaa yetu atokezee, ana kitambi kidogo kimevimba, la huyu ana hela, mwanamume huyo. Au ana gari kubwa anaendesha, mwanamume huyo. Au kazi yake ni kudhulumu wanawake, mwanamume huyo. Amedhulumu mirathi ya dada zake, mwanamume huyo. Kutwa anampiga mke wake, anamvunja mbavu, anamvunja miguu, mwanamume huyo. Viko wapi vigezo vya ujana dume leo vimepotea? Viko wapi rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah? Angalia sifa nyingine, Mwenyezi Mungu anawataja wanaume waliokuwa na sifa, na hao wanaume wanaweza wakawa pia ni wanawake, alimradi waibebe tu sifa hiyo, na wanaume na wanawake wote wanaitwa rijali. Kwa sababu utasikia mwanamume akiwa na sifa hizi anaitwa rijali, na mwanamke pia akiwa na sifa hii, huyo ana ujana dume, kwa sababu ni sifa maalum zilizokuwa na quality na ubora wa viwango. Allah anawasifu katika aya nyingine, anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, miongoni mwa waumini wapo wanaume wa kweli waliotimiza masharti na vigezo. Wamefanya nini? Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, waliotekeleza ahadi zao kwa Allah walizomwahidi. Kumbe hata kutekeleza ahadi, promise ulizoahidi, ni katika sifa ya wanaume. Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, Walimuahidi Mungu na wakatekeleza walichoahidi. Kuahidi ni ujana dume, lakini haukamiliki mpaka utekeleze ulichokiahidi. Promise zako zikiwa hazina muamana, hazina kukidhi haja, hazina ukweli, unakosa sifa ya ujana dume wa kweli. Ahadullah alayhi. Ni nani walikuwa sahaba kiitwa Anas ibn Nadr, kijana ulikuwa ukimuona wasfu wake, wanasema wenye kumzungumza katika history, mwembamba nahif. Wewe kama unafikiria mwanamume mpaka awe mnono, huyu alikuwa mwembamba, alikuwa mwembamba, lakini wembamba haukumnyima sifa ya ujana dume. Anas ibn Nadr alikosa vita vya Badr, hakuwepo katika vita vya Badr. Akasema siku yoyote Mungu atakapotuletea mapambano kati ya Waislamu na wasiokuwa na makafiri, Mwenyezi Mungu akaleta mapambano kati yetu na wao mulhidina kuffar, la yarayanna Allahu minni balaan hasana, na muahidi Mungu ataona mambo kutoka kwangu, ushujaa na kuitetea dini yake namna nitakavyoitetea, Mungu ataona wakati huo. Anamuahidi Mwenyezi Mungu maneno haya. Huyu Anas ibn Nadr. Ilipofika siku ya Uhud, miongoni mwa watu ambao ablau balaan hasanan minhum sahabiyul jalil Anas ibn Nadr. Unaambiwa watu wanasikia kutila Muhammad, Muhammad ameuawa. Watu wengine morali umedondoka, wengine wanakimbia, yeye ndo anawakimbilia maadui, anawatafuta. Palipokuwa na panga zinamemetuka, yeye ndo anaingia, mpaka imefika pahali kauawa, sura yake haitambulikani, huwezi ukajua huyu ni nani, huu ni mwili wa nani. Aliyemtambua ni dada yake, tena kwa vidole tu hivi, vidole vya kakangu. Arafathu bibanani, hao mimman qada nahbahu minhum man yantadhir, hao ndio waliosifiwa. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila, hawababaiki, hawabadiliki. Zipo sifa maalum leo ulimwengu wetu umezikosa katika vijana wetu, ile rujula imekosekana. Twende kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alladhi kana rajulan min ar-rijal, walima la yakunu kadhalika waqad rabbahu sayyidu ar-rijali Muhammad. Twendeni tukajifunze kwa khalifa wa Mtume, Amiri al-Mu'minin, Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, ambaye mmoja katika wanaume wa kweli. Na kwa nini asiye mwanamume na alilelewa na bwana wa wanaume wote ambao ni wanaume leo, Bwana Mtume Muhammad. Umma ulikuwa na wanaume, alafu tukompee na umma tuliokuwa nao sisi. Anasema mmoja katika wasemaji zamani, mama indama kanat turidu an turdia tiflaha, mama alikuwa akitaka kumnyonyesha mtoto wake, nawat, alikuwa akitia nia turdiuha liyusbiha rajulan min arrijal mujahidan fi sabilillah aliman min alulama qadin adil. Mama alikuwa anatia nia anapomnyonyesha mwanawe ziwa lake, mwanangu kuwa uje uwe kadhi mwadilifu, mwanangu kuwa uje uwe mwanachuoni bora, mwanangu kuwa uje uipiganie dini ya Mola wako, mwanangu kuwa uje uwe mwanamume wa kweli. Mama anamnyonyesha mwanawe kwa nia hiyo. Amma ummahatuna liyawma fa innama hiya turdi'u tiflaha liyanam, mama wa leo anamnyonyesha mwanawe ili mtoto apate kulala. Natija yake na matokeo yake, umma umelala. Nyonya mwanangu ulale, nipate kwenda safari zangu. Analala, analala tena, analala.
Maana ukipita unakuta vijana wetu wamelala tu, madenda yanawatoka, wamelala tu, hawataki kufanya kazi, wamelala. Wengine wanakaba watu vichochoroni, wamelala. Wengine wanabaka mpaka kuku sasa, kwa sababu ummatun naimatun, waliowanyonyesha pia hawakuwa na malengo wala ambition zozote, walikuwa wanawanyonyesha wapate kulala na wao wakafanye yao. Natija umma umelala. Mata tastayqidhu al-umma, utapata lini kuamka umma leo? Sifa za urujula za ujana dume zitapatikana vipi katika jamii yetu? Kwa kuangalia mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad na aliyowaacha baada ya hapo. Umar alikuwa muayyadun bilwahy, alikuwa mara nyingine anasema neno, Qur'ani inashuka kumuunga mkono. Umar ibn al-Khattab siku moja walikuja wenye kuuliza kwake yeye, waulizaji. Mmoja akamuuliza suala muhimu sana, na napenda leo tujifunze kutoka katika suala hili ikiwa tunataka kulea wanaume wa kweli majumbani kwetu. Alimuuliza Amiri al-Mu'minin, ma haqqu alwaladi ala walidihi? E Amiri al-Mu'minin, mtoto ana haki gani kutoka kwa baba yake? Yani baba anapaswa kumfanyia nini mtoto wake? Ma haqqu alwalad ala walidihi, mzazi wa kiume anapaswa kumpa haki gani mtoto wake? Umar akamwambia an yantaqiya ummahu. Sikiliza masharti na vigezo hivyo, na nini umfanyie mwanao mtoto wa kiume. An yantaqiya ummahu, haki yake mtoto ya kwanza kabisa umtafutie mama bora. Yaani huyo mtoto hajazaliwa huyo, lakini unamtafuta mama bora atakayekuzalia mtoto wako. An yantaqiya ummahu, amtafute mama bora wa mtoto wake. Wa an yuhassina ismahu, na alitengeze jina lake liwe zuri jina lake, hisan wa maana, awe na jina mtoto. Wa an yuallimahu alquran, na amsomeshe mtoto huyo Quran. Umar kataja mambo matatu hapa katika mengi ambayo leo tunayashuhudia yanayowajenga watu mpaka wakaitwa rijali. Haya ni miongoni mwayo, an yantaqiya ummahu wa yuhassina ismahu wa yuallimahu alquran. Baba ni lazima, ni wajibu amtafute mama bora kwa ajili ya kumzalia watoto bora. Kama takunu almadrasa yakunu talaba, kwa sababu mama ni shule, mama ni chuo, na inavyokuwa shule au chuo ndivyo watakavyokuwa wanafunzi. Idha kana rabbu lbaiti bitabli dariban fala talumi subyana ala ras, ikiwa baba mwenye nyumba anapiga ngoma, watoto wakicheza usiwalaumu, kwa sababu wametoka kutoka katika jinsi ile ile ya huyo huyo mtu. Ndio Waarabu wanamsemo, wanasema man shabaha abahu fama dhalam, atakayefanana na mzazi wake hajadhulumu kitu, kwa sababu ni kopi ya yule. Sasa wewe ukienda tu baa ukamchukua mwanamke yoyote ukasema huyu ndo mama watoto wangu, usije ukalia baadaye watoto wakawa wao wanakesha kule kule, wanaamkia huko huko. Asubuhi kabla ya chai napiga kopo moja kwanza la gongo, nasema ndo akili inakaa sawa, na wenzake anamwambia huyu ni mwanamume kweli kweli. Kwa nini? Kwa siku anavuta misokoto mitano ya bangi nane na mwezi. Tulipokuwa madrasa ulikuwa ukiwa na macho mekundu sana, ndo watu wanasema huyu mwanamume kweli kweli, mpaka watoto wengine wakaghurika, wakawa nao wanatafuta bangi wavute. Hata madrasa watu wanavuta bangi kwa sababu ya meshetani ya watu. Wanasema kila macho yako yakiwa mekundu, wewe mwanamume kweli, yakiwa meupe tu, mwanamume gani huyu, macho yenyewe yako meupe hivi kama dada fulani. Eti kigezo cha kuwa mweupe kuwa mwanamume kweli ni macho yako kubadilika rangi. Na yatabadilikaje? Utumie vitu vikali, Pombe kali, sigara kali, uvute bangi, watoto wetu wanapotea kwa sababu wanataka kuwa wanaume. Hatima yake hawajulikani ni wanaume wala wanawake. Hatima yake tunawakosa, hatima yake hawako huku wala hawako kule. Mimi mara nyingi huwa tunajiuliza, hivi kweli vijana wetu wako wapi? Wako wapi? Ukienda katika madrasa za Kiislamu huwaoni. Utasema basi labda wanapenda madrasa za kidini, za kidunia, wanapenda shule. Ukienda shule pia huwaoni. Tuangalie ihsaiyat, ni wangapi wanafaulu vizuri sana katika shule zao, masomo ya secular katika watoto wetu. Hapa kwetu visiwani hapa, credibility iko vipi ya watoto wetu kufaulu mitihani yao ya form 4 na form 6 na university? Sasa hao tumewatafuta kwenye vyuo vya skuli, vya madrasa, vya Qur'an, hatukuwapata. Tukawatafute katika secular education, pia huwaoni. Sasa hawako katika dini, hawako katika dunia, wako wapi? Sasa tuwatafute kwenye viwanja vya mpira, viwanja vya basketball, swimming pool, baharini, tuwatafute katika michezo. Ukienda kwenye michezo husikii hata mmoja amekuwa star akafikia pahali akawa anaangaliwa kwa vidole, huyu star kutoka katika kisiwa fulani. Yaani kila pahali hatuko, kila tunapotafutana pahali hatupo. Tuwatafute misikitini hawapo, tuwatafute madarasa hawapo, tumewatafuta mashuleni hawapo, basi pia kwenye viwanja vya mpira hamumo. Tuko wapi? Sababu tumekosa zile sifati za rujula, tumedondokea pahali ambapo sipo tulipotumwa tudondokee. Tumeyakumbatia mafundisho ambayo wala sio ya kwetu, tumekamata mambo ambayo wala hayatuhusu. Min husni lislami almar'i tarkuhu ma la yani, Uislamu wa mtu mzuri ni kuacha yasiyomuhusu. Yako mengi ambayo hayatuhusu sisi, tumeyakumbatia, hatima yake hatukuyaweza kwa sababu si ya kwetu, na pia hatukuwa wazuri katika hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kuwafundisha watu rujula, uungwana, ujana dume. Uhakika wa mambo utaupata ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mama mzuri umtafute kwanza kabla hujamzaa mtoto. An yuntaqiya au an yantaqiya ummahu, an yabhatha litiflihi liwaladihi umman sahiha, umman taqiya mithaliya. Amtafute mtoto mama mzuri, tafutie mtoto wake mama mzuri. Ndiyo maana hadithi zote za Bwana Mtume zinazowaambia watu katika masala ya kuoa zinawapeleka kwanza katika uchamungu. Mtume swalla sallam katika hadithi sahihi imepokewa na Imam Muslim na Bukhari pamoja, katika hadithi ambayo imetaja wanawake wanaolewa kwa nini, kasema fadhfar bidhati dini taribat yadak. Kwa nini Mtume amechagua hilo? Kwa sababu hapo ndipo panapoanza msingi wa kutengezwa rijali. Hiyo ndo masnau rijal, hicho ndo kiwanda cha kuwatengeza wanaume wa kweli ambao watatoka pale na sifa maalum za rujula. Rajul sio kila dhakar, anawezekana mtu akawa dhakar lakini sio rajul, na inawezekana mtu akawa mwanamke lakini akaitwa rajul bisifatiha wa muthuluha wa muthuliha wa qiyamiha, sifa alizokuwa nazo, vigezo alivyovitimiza, kwa sababu ni mtu ambaye yale mambo ya ujana dume. Kwani hujasikia mwanamke huyu si mwanamke huyu? Hujasikia watu wanasema huyu bwana ni mwanamume, kwa mambo aliyokuwa nayo na vigezo alivyovitimiza. Ukiangalia hadithi zilizokuwa zinaanza taasisi ya wapi watoto wanatengenezwa, zinaelekeza katika uchamungu. Fadhfar bidhati dini taribat yadak, hadithi sahih. Hadithi ya Imamu Tirmidhi aliyoipokea kutoka kwa Mtume Muhammad vile vile inawaambia wanaume, Waliokuwa auliyaul umur, mawali wanaopokea posa na kutoa idhni watoto wao waozeshwe. Unasemaje Mtume katika hadithi hii? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, atakapokujilieni kuposa mliyemridhia mambo mawili, dini yake na tabia zake, fazawijuhu, muozesheni. Sasa hiyo ndo industry, ndo masnau rijal. Kutoka hapo, hiyo ndo shule. Huyo baba, huyo mama, kigezo kikubwa mnataka kutangiza umma. Laha sifatu rujula, khuluq wa din. Kumbe tabia ndiyo ujana dume. Ndio maana katika watu walifikiria mihereka ile ya kupigana kumbo na kudondoshana na magumi ndio ujana dume. Mtume sema la, innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, mtu shujaa ni yule anayeweza kukontroli nafsi yake wakati wa hasira. Mtu shujaa sio yule mwenye kupiga sana watu mitama, ni yule mwenye kuwadondosha wenzake, mara amekupiga kichwa kakutoa meno, mara anasema man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule anayemiliki nafsi yake, ana control nafsi yake wakati wa hasira, hachukui maamuzi ya ajabu ajabu. Huyo Mtume anasema ni mtu shujaa. Alladhi yafu inda almaqdira, anayemsamehe mtu wakati kumtia adabu anaweza. Huyo ni mwanamume kweli, na ndivyo alivyofanya Mtume wetu alipoingia Maka. Waliompiga, waliomnyanyasa, waliomdhalilisha, waliomtukana, wote wako mbele yake. Anawauliza, mnadhani leo nitawafanya nini? Mnadhani leo siku ya leo kutatokea nini? Matokeo yake ni nini? Wale kusema khairan khairan, ibnun karim, akhun karim, ibnu akhin karim, muungwana, wewe ni mmoja katika watu wa karimu sana, baba yako alikuwa mkarimu, sisi tunajua kheri tu itatokea hapa. Mtume akawaambiaje? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenuni, muko huru nyote, muko huru, hamna makosa, nendeni, nendeni, ondokeni, sitomtia adabu mtu kwa kumlipiza, sitofanya kitu chochote. Hizi ni akhlaqi za mtume wetu Muhammad. An yantaqiya umma, amtafute mama mzuri kwa ajili ya mtoto wake. Wa an yuhassina isma, alitengeze jina lake, yani ampe mwanawe jina zuri. Jina utakalompa mtoto hakikisha ni zuri. Usimpe jina mpaka akifika shule au madrasa akiitwa anaona haya, anaitikia pole pole, kwa sababu jina umerembea tu. Kisha mwisho, alimhu alquran, msomeshe Qurani. Omar hajabahatisha, kwa sababu amelelewa na yeye ni katika rijal. Mtume anasema khairukum man taallama alqurana wa allamahu, mbora wenu ni mwenye kuisoma Qurani alafu akaisomesha na yeye. Kwa nini imekuwa mbora huyu? Sharaf gani anaipata? Lianna alqurana yahdi lillati hiya aqwam, Qurani inamuongoza mtu katika mambo madhubuti. Sifa zote za rujula utazipata katika Qurani na utaongoka ukisoma Qurani na ukiisomesha. Wewe katika watu waliokuwa na kazi sharifu, kazi bora beta kuliko kazi yoyote. Mtume kwa hadithi hii ya Uthman ibn Affan sahih, mbora wa watu ambaye leo imekuwa ni kinyume chake, mdharauliwa wa watu leo ni yule aliyesoma Qur'ani na akanasomesha. Tunamdharau. We pita tu tizame katika madrasa yoyote umuone anayesomesha Qur'ani yuko katika hali gani, mtizame mwenyewe ujionee mwenyewe, alafu utakuta al-aksu sahih. Leo ile hadithi ya mtume ile tumeipiga na ukuta, tumwachie mwenyewe maneno yako hayo, hana ubora wote. Basi kama hana ubora mwenye kuisomesha Qur'ani na kuisomesha, basi mpeni ubora angalau yule mwenye kusomesha hesabu na jiografia. Pia uliza walimu wa skuli walivyokuwa wananyanyasika, mishahara yao na maisha yao yalivyokuwa duni, pia hawana ubora wote. Sasa mbora wetu atakuwa nani basi? Mambo kama haya ndiyo yanayopelekea watu kumdharau Mola wao aliowaumba, kumdharau mtume wao aliowaambia msingi wa maisha ni huu, kuidharau dini yao, kwa sababu wanaonekana wote wanaolingania katika dini ni watu hohe hahe.
Inaonekana hadithi za Mtume kama hazikuwa na maana yoyote, kutokamana na kwamba watu hawakujua thamani yake. Lakini Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad katika hadithi sahihi ya al-Imamu Muslim rahimahullah ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu zimekaa kaaje, wala Mwenyezi Mungu hatizami mili yenu imekaa kaaje. Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu na matendo yenu. Matendo hiya allati tasna'u rijal, muamalat, vipi unadili na mwenzako, hiyo ndio inayotengeza mwanamume wa kweli. Ndio maana bwana mmoja alipokuja kwa Saidina Umar, anamwambia Umar, nimekuja mimi na mtu fulani, yeye ndiye atakuwa shahidi wangu katika kesi hii. Kamleta shahidi yule bwana. Umar akamgeukia shahidi akamuuliza, ataarifuhu, huyo anayekufanya shahidi wake unamjua? Qala naam. Shahidi akasema ndiyo, ninamjua. Umar akamuuliza maswali mawili mazito, hal anta jaruhu alladhi yaarifu madkhalahu wa makhrajahu, je, wewe ni jirani yake huyu ambaye anajua kutoka kwake na kuingia kwake? Qala la. Bwana akasema hapana, si jirani. Unamjuaje sasa? Ni jirani yake? Unajua akiingia akitoka? Hapana. Hal anta sahabtahu fi safarihi alladhi bihi tu'rafu makarimu al-akhlaq, je, ulisuhubiana naye angalau siku moja katika safari zake, safari ambazo mtu hutambuliwa tabia zake akiwa katika hiyo safari? Qala la. Pia akasema hapana, hata siku moja sijaandamana naye katika safari. Umar akamwambia, la'allaka ra'aitahu fil masjidi qa'iman au qa'idan yusalli, inaonyesha umemuona tu msikitini akisali, ananyanyuka, anakaa, yahuzu ra'sahu hakadha marratan wa yarfa'u ra'sahu hakadha taratan ukhra, ananyanyua kichwa chake mara anaweka chini kichwa chake. Umemuona hivyo eh? Akasema naam, nimemuona hivyo. Akasema idhhab fa innaka la ta'rifuhu, nenda zako, nenda zako, bado humjui huyu, huwezi kuwa shahidi. Akamwambia yule bwana aloleta shahidi, itini biman ya'rifuka, kaniletee mtu anayekujua. Kwa vigezo alivyovijua Omar kwamba mtu anayekujua jirani yako, kwa sababu utajua mtu anayekaa na wewe katika ujirani, ujirani wenu vipi mnaamiliana. Kuna watu wanahama mitaa kwa sababu ya jirani yake tu. Sasa hao ndo wanajuana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa habari, akaambiwa mwanamke fulani anaswali kucha, akiamka amefunga, msala tu, msala na yeye, lakini ana kasoro moja, anaudhi majirani zake. Mtume akasema hana kheri, atatupwa motoni. Uislamu ni muamala, ndugu zangu, na muamala ndio ule ujana dume. Vipi anawatreat watu, vipi anaishi na watu. Ndio maana mtu akifa unaona zile sifa ambazo watu wanampa. Ah, fulani bwana alikuwa ni mfanyi biashara. Ukienda kwake ukipungukiwa, anakwambia chukua tu, ukipata utaleta, na ukikosa nimekusamehe. Huyo ni mfanyi biashara, watu wanamjua. Sasa ukiona mtu yuko pale markiti anauza akinunua na wenzake, wale wanamjua vizuri kweli kweli. Kuna watu ni mabakhili mpaka wanadondoka, wanaanguka, wanapoteza fahamu, wanazimia kwa njaa, na pesa wanazo katika mifuko yao, hawataki kula. Mabakhili wanajulikana na wenzao wanaoishi na wao. Fulani ana nini? Ah, mwacheni huyo, atapata nafuu sasa hivi, njaa hiyo. Wanamjua kwamba hataki kula mwenyewe huyo, tunamfahamu. Mtu aina hii akija kutaka kuoa usimwozeshe, kwa sababu sifa miongoni mwa sifa mbaya ambazo wanaume hawataki kuwa nazo ni bakhili. Hapendi kujilisha mwenyewe nafsi yake, atamlisha mwanao, atawalisha wajukuu, atawalisha watu. Na ndio maana tunakosea sana tunapochukua dini tu kwamba fulani kwa sababu kakata kanzu yake ana ndevu, fulani anavaa kilemba, Fulani anavaa kanzu, namuona msikitini khamsu salawat, huyo ni mwema, bila ya kuchunguza na tabia zake nyingine. Kweli huenda akawa na ndevu refu zinakaribia kwenye kitovu, kanzu yake inakaribia mapajani, ukimwona utafikiria umemwona Abu Huraira au umemwona Umar ibn al-Khattab, lakini bakhili kuliko yeye hamna mtaani, ulimi mchafu kuliko yeye hamna mtaani, na swala zake na sala zake na funga zake na sunna zake zote, lakini sayyiul khuluq. Ndio Mtume akasema dinahu wa khuluqa, viwili, dini na akhlaq viende sambamba. Ndio Mtume akasema aqrabukum minni manzilatan yawm alqiyama, atakayekuwa karibu nami siku ya Kiyama katika daraja, yuko karibu na Mtume wapi? Peponi. Anasema Mtume ahasinukum akhlaqa, ni wazuri wenu wa tabia, ni wale watakaokuwa wazuri wa tabia, hao ndio watakaokuwa karibu nami siku ya Kiyama. Umar anasemaje? Allimhu alquran lianna alqurana yahdi lillati hiya aqwam, inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Qurani inamuongoza mtu katika mambo madhubuti. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atupe katika majumba yetu na vizazi wetu rijalun arafu Allaha wa abaduhu, rijalun arafu dinahu wa nabiyahu, rijalun arafu mabadia wal akhlaqa wal qiyam. Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin. Allahumma dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma mazziq jam'ahum. Allahumma dammir diyarahum. Allahumma ansur ikhwanana almujahidina fi kulli makan alladhina yujahiduna fi sabilik litakuna kalimatuka hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru as-sufla. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadhiya al-hajat wa ya kafiya al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar.